Kwa taarifa hiyo. Tukiachana na hayo ni kuwa mchezaji wa soka McDonald Mariga atakuwa miongoni mwa wanasiasa watakaowania kiti cha ubunge wa Kibra ifikiapo tarehe 7 mwezi Novemba mwaka huu. Hii ni baada ya kamati ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kukosa misingi ya kumfungia nje katika kinyang'anyiro hicho. Mariga aliteuliwa na chama cha Jubilee baada ya kiti hicho kuachwa wazi na kifo cha Ken Okoth. Ann Macharia na mengi.
Ni mwanasiasa ambaye nafasi yake ya kuwania kiti cha ubunge cha Kibra kilikuwa chache mno, ikiwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ingekosa kumpa nafasi ya kuwania kiti cha Kibra.
Every day that goes the electoral process.
Lakini baada ya kujua hatima yake hii leo, ni afueni kwa Mariga baada ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kudai kuwa hawakupata msingi ya kumfungia nje. Akitoa uamuzi wake, mwenyekiti wa jopo la IEBC Wafula Chebukati alisema kuwa itakuwa kinyume na sheria kwani Mariga amesajiliwa kama mpiga kura.
The respondent's decision of 10 September 2019 declining the nomination of the complainant on account that he was not registered as a voter is hereby set aside. C. The respondent is hereby ordered to process the complainant's application for nomination as the Jubilee Party's candidate for the Kibra constituency by-election slated for 7th November 2019 in accordance with the law. Each party shall bear their own costs.
Hatua ambayo ilitoa hisia tofauti kwa wanachama wa Jubilee ambao wana matumaini kuwa Mariga atashinda kiti cha Kibra ifikapo Novemba tarehe 7.
Watu wameongea vitu mingi kunihusu, wameongea mabaya kunihusu, lakini mimi si mtu wa kuongea mengi, mimi si mtu wa kuleta grudge. Mimi ni mtu wa kunyamaza na kusikia na kuongea less sana. Sasa na forgive hao watu wote wameongea kunihusu vibaya, na sasa tunataka tuende Kibra tuongee na wana Kibra, au ndo wata decide nani atakuwa kiongozi wao ama mbunge wao.
Yes. Justice has been done for our brother Mariga, na sisi tunaamini ya kwamba siasa hii sio yetu sisi wanasiasa, ni ya watu wa Kibra, na ushindi utakaopatikana itakuwa ni ya watu wa Kibra, na mtumishi ambaye watamchakua watachakua kiongozi wao. Sisi tu kama chama ni kupatia support Mariga, lakini sisi sio yeye, na sisi sio ndio tunaomba kura. Yeye ndio mwomba kura, na yeye ndio akichakuliwa atatumikia watu wa Kibra.
I want to request the competitors of McDonald Mariga to stop erecting imaginary obstacles in the way. To settle the matter, let the people of Kibra vote. The people who are now attempting to come up with the issue of age, again, let us inform you, the two ages at stake is age 18 and age 21. Mariga is over 18 and therefore he's free to vote. Mariga is over 21 and therefore is free to contest.
Wiki jana alipofika mbele ya jopo la IEBC, ilijulikana kuwa Mariga alijisajili kama mpiga kura tarehe 26 mwezi Agosti, wiki mbili baada ya tume hiyo kutangaza kiti cha ubunge cha Kibra kiko wazi. Hatua ya IEBC ya kumwacha Mariga kuwania kiti hiki kinajiri siku chache baada ya afisa mkuu wa eneo bunge la Kibra Beatrice Muli kusema kuwa hangeweza kumpa Mariga nafasi ya kuwania kiti cha Kibra kwani jina lake halikuwa linapatikana katika sajili ya wapiga kura. Mariga sasa atamenyana na Eliud Owalo kutoka chama cha ANC, Bernard Okoth kutoka chama cha ODM na Hamisi Botich kutoka chama cha Ford Kenya. Baada ya Mariga kukubaliwa na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwania kiti cha ubunge cha Kibra, macho yote sasa anaangazia wakazi wa Kibra ambao wana nafasi ya kumchagua atakayemrithi marehemu Ken Okoth. Anne Macharia, KUTV, Nairobi.